Wewe ni wa kwake kwa sababu ya uwepo wako. Pia yeye ni wa kwako kwa sababu ya uwepo wako. Haijalishi ni nani atakataa, ni nani atakubali, ila uwepo wako ndio ushahidi na ushuhuda pekee kwamba wewe ni wake na yeye ni wako, na unamwita na kukaa naye kama vile jinsi wewe ulivyo, yani upendavyo. Na huyu ni ANDYGUNYU, ninazungumza kuhusu Pumziko sehemu ya 5. Huyo unayedhani sio wako, kwa kuwa yule amesema kwa sababu hizo sio yako, sio wako, huyo ni wako, pamoja na huyo huyo anayesema bado ni wako. Uwepo wako ndio uthibitisho kamili kwamba wewe ni wake. Wewe ni wa Mungu huyo huyo. Wewe ni wa Baba huyo huyo. Wewe ni wa familia hiyo hiyo. Wewe ni wa taifa hilo hilo. Haijalishi upo kwa njia ya kigezo kipi, kwa kununuliwa, kwa kuzaliwa, kwa kuumbwa, kwa kuuzwa, kwa kukopeshwa, kwa njia yeyote ile, kwa muujiza na kwa namna yeyote ile, ila uwepo wako ndio ushahidi kwamba wewe ni wa Mungu huyo huyo. Wewe ni wa dini hiyo hiyo ambao hao wanasema haiwezi kuwa yako kwa sababu ya kile na kile na kile. Wewe ni wa dhehebu, ni wa taifa, ni wa familia, ni wa baba, ni wa mama, ni wa mke, ni wa mtoto huyo huyo, ni wa fedha, ni wa dhahabu hiyo hiyo ambayo wengine wanaweza wakasema kwa sababu hiyo, kwa sababu zile, wewe hautakiwi kuwa wa huyo. Ila sababu nyingine zozote si kitu katika uwepo wako, si uthibitisho kamili wa kusema wewe ni wa huyo au siye wa huyo, ila sababu kuu inayothibitisha, unayotembea nayo, ushahidi mkuu unaothibitisha, unaotembea nayo, unaotembea nao, ambao unakuthibitisha kwamba wewe ni wa baba huyo, wewe ni wa Mungu huyo, pasipo kujalisha jina lake, Pasipo kujalisha wangapi wamemziba, wamemkinga, ili uonekane wewe si wa Mungu huyo. Wametengeneza sababu na mageti ya kusema wewe si wa Mungu huyo, si wa mzazi huyo, si wa mke huyo, si wa mume huyo, si wa familia huyo hiyo, si wa baba huyo, si wa mama huyo, si wa ukoo huo. Sababu pekee ni uwepo wako. Huo uwepo wako ndio ulio sababu kuu kwamba wewe ni wa huyo, wewe ni wa mali hiyo, wewe ni wa uponyaji huo, wewe ni wa faida hiyo, wewe ni wa mafanikio hayo, wewe ni wa Mungu huyo, wewe ni wa taifa hilo, wewe ni wa familia hiyo, wewe ni wa baba huyo, wewe ni wa kabila hilo, wewe ni wa uwepo wa chochote kilichopo. Tazama, Mungu yeye ni mwanzo, na kabla yake hakuwepo wala kingine hakikuwepo. Ni uthibitisho tosha kwamba uwepo wako umetokana na yeye, nawe hivyo hivyo ulivyo kuwa ndiye uthibitisho unayethibitisha kwamba wewe ni wake, pasipo kujalisha unaonekana vipi, pasipo kujalisha uko vipi. Ndio Mungu yoyote katika jina lolote, katika koo, kikabila, kidini, kitaifa na kijinsi yoyote ile, Mungu yoyote katika kuitwa Mungu, sifa kwanza kuu ni wa kwanza. Kama kabila lolote, dini yoyote, uzao wowote, popote pale, kwamba Mungu huyo wao ni wa kwanza, basi nawe ni wa Mungu huyo, nawe ni wa familia hiyo. Kwamba kila familia inasema yenyewe familia yake ndiyo wa kwanza, mzazi wake ndiye wa kwanza, taifa lake ndiyo la kwanza, kila kitu ndiyo cha kwanza. Basi wewe utakuwa umetokana na hicho, umetokana na huyo. Kila kimoja kilichopo, kwa kuwa kimefanyika, kimeumbwa naye aliye wa kwanza, basi nacho hicho ni cha kwanza. Na kufanya wewe popote pale ulipo kuwa umetokana na chochote na yoyote aliyopo, nawe kuwa ni wa huyo. Ndio maana ninakwambia ushuhuda, ushahidi kamili ni huo uwepo wako. Utakaa na Mungu huyo, utaishi na baba huyo, utaishi na taifa hilo, utaishi na mali hizo, utaishi na fedha hizo, utaishi na kila kimoja kilichopo katika uwepo wako huo, kwani wewe Wewe ni wa huyo. Na kama ilivyo jinsi mzazi anavyomtunza mtoto wake, yote anayoyafanya ni kuhakikisha mtoto wake anafurahi, kuhakikisha mtoto wake anakaa katika raha. Ndivyo chochote popote pale kilipo, yeyote popote pale kilipo alipo, kwa kuwa wewe ni wa kwake, ndivyo anavyohakikisha uhakika wa kwamba anakuweka, anakufanya daima uwe katika furaha, uwe katika raha, ukae na pumziko lako. Anakuwazia mema, anafikiri kitu chema, anawaza yote yaliyo ya furaha yako, kwa kuwa wewe ni wake. Ndio, wewe ni wa dunia hii, ni wa dunia hiyo. Hata kama walio katika dunia wanakataa, wewe uwepo wako ni uthibitisho. Wewe ni wa mbingu hiyo, kwa uthibitisho wa uwepo kwamba kabla ya chochote, kabla ya dunia, mbingu ilikuwepo. Na kama mbingu ilikuwepo, basi wewe umetokana na mbingu. Wewe ni wa mbingu hiyo, pasipo masharti yoyote zaidi ya uwepo wako. Kwa kuwa popote pale utakapokuwepo, utakuwa ni shahidi, ni shuhuda kwamba wewe ni wa mbingu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa taifa, wewe ni wa kijiji, wewe ni wa dini, wewe ni wa baba, wewe ni wa mume, wewe ni wa mke, wewe ni wa uwepo wa chochote kilichopo, uwepo wa yoyote aliyopo. Unamthibitisha, umethibitisha kwa uwepo wako huo, na kufanya nacho naye yeyote aliyopo, chochote kilichopo, daima kukupumzisha, yani kukutendea, kukuwazia, kuishi nawe katika wema, katika vema, kwani wewe ni wa kufanana na yeye, kwa kuwa ni wa kwake. Umetoka kwake, umetokana na yeye. Ndio. Kwa hiyo haijalishi ni jirani yako huyo, ni mume wako, ni mke huyo, ni taifa hilo, ni kijiji hicho, siku zote atakaa na wewe, anakaa na wewe kwa kukufanikisha, kwa kukupendezesha, kwa kukufurahisha, kwa kukupumzisha, ili uwepo wako huo uwe katika raha, kwani huyo yeye ndiye aliye wa kufanana, wa kufanana na wewe daima, kwa kuwa umetoka kwake, nawe ndiye uthibitisho, ushuhuda wa uwepo wake yeye, wa kumthibitisha kwamba, wa kumkamilisha kwamba ni tajiri, ni baba, ni mama, ni taifa, ni Mungu, ni uzao, ni uwepo wa chochote Wa yeyote aliyopo. Umemthibitisha na kumkamilisha na kufanya naye nacho kuwa kwako kwa kufanana, kwa kufaana na jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo haijalishi huyu Mungu mwingine wamemficha wapi, Mungu wamemficha wapi na kutengeneza ukuta upi, ila huyo huyo wewe ni wake, naye atakuhudumia, naye anakuhudumia, naye anaketi na wewe sawa sawa na ulivyo, kama ilivyo mvua. Haijalishi yule pale anaimba na kuipenda sana, haijalishi yule aimbi, yule anaiongelea vipi, lakini mvua hiyo hiyo inanyesha kwa wote na kustawisha mashamba ya wote. Ndivyo ilivyo katika Mungu huyo, katika Mungu yule, katika mzazi yule, katika baba yule, katika mama yule, katika taifa lile, katika kabila lile, kwamba haijalishi vyovyote vile, bali lipo kukustawisha, lipo kukupumzisha, kwani nalo lolote chochote ni cha sura ya kufanana na wewe. Wewe ni wa sura ya kufanana nacho na kufanya nacho kuwa ndicho kilicho pumziko lako wewe, ndicho kilicho, ndiye aliye pumziko lako wewe, kwa huo uthibitisho wa uwepo wako. Uwepo wako umekithibitisha kwamba chochote kile kilichopo kinafaa kuketi na wewe, kuwa chako, kukutumikia kwa jinsi ya mapenzi ya uwepo wako ulivyo. Ndio. Na jinsi vile wewe ni wake daima, kwa jinsi ya uwepo wako, ndivyo chochote kile, yoyote yule ni wako wewe hapo ulipo, na maisha yako na uwepo wako unagusa chochote kile, yoyote yule, pasipo kikwazo chochote. Amekuwa wako na unamwita katika jina ulipendalo, naye kuwa kwako katika jinsi wewe upendavyo, yani jinsi uwepo wako ulivyo. Ndio maana ukimwita mzazi bado umeita Mungu, kwa kuwa umefanya Mungu akutumikie, umefanya Mungu akusaidie, umefanya Mungu aketi na wewe katika jinsi wewe upendavyo, sawasawa na jinsi vile wewe ulivyo, kwani Mungu ni wa kwako. Kwa hiyo ukiita mzazi bado umeita Mungu, ukiita kabila bado umeita Mungu, ukiita chochote bado umeita Mungu. Na ndio maana hata mumeo, mkeo, taifa lako, kijiji chako, Kina njia nyingi ya kukaa na wewe, ya kukusaidia sawasawa na jinsi uwepo wako ulivyo. Ndio maana unapohitaji fedha, fedha ndio inakuja, sio mume. Lakini ni mume amekusaidia, ni mke kakusaidia na kufanya kuwa chochote kinachokusaidia kuketi na wewe kuwa ni uwepo wa jinsi ya uwepo wako, na kukufanya popote pale ulipo kuwa unaishi pamoja na pumziko lako, pamoja na mzazi wako, pasipo kujalisha ndugu zako wamekwambia huyo sio mzazi wako kwa sababu nyingine zozote, wewe si wa dini hiyo kwa sababu nyingine zozote, wewe si wa taifa hilo kwa sababu nyingine zozote, wewe si wa hicho kwa sababu nyingine zozote, ila sababu kuu ya kwamba huyo ni lazima aketi na wewe sawasawa na jinsi ulivyo, ni huo uwepo wako, naye huyo ndiyo umemthibitisha, ndiyo umemshuhudia kwamba huyu ndiye kwa jina analoitwa ndivyo alivyo, naye ndiye ndicho cha kufanana kufaana na wewe, nawe ndiye wa kufaana au kufanana naye au nacho hicho. Popote pale ulipo, umepokea pumziko la uwepo wako. Narudia, umepokea pumziko la uwepo wako. Mume, mke, mali, fedha, tajiri, mafanikio, muujiza, viungo, mifupa ya uwepo wako. Ya pumziko lako. Mke, mume, mzazi, Mungu, taifa, umepokea kuishi pamoja na pumziko la uwepo wako popote pale ulipo. Na pumziko la uwepo wako, watoto, mke, uzao, taifa, kijiji, mali, dhahabu, almasi zipo pamoja na wewe, yupo pamoja na wewe sawa sawa na hitaji, yani jinsi uwepo wako ulivyo, nawe ukapata raha na furaha popote pale ulipo katika jinsi ya kuishi kwako. Leo hii, sasa hivi umepokea uponyaji, umepokea mafanikio, umepokea muujiza, umepokea utajiri, umepokea mazao, umepokea kilicho cha pumziko, aliye wa pumziko la uwepo wako. Ulihitaji mtoto, uwepo wako unahitaji mtoto, umepokea. Uwepo wako unahitaji chakula, umepokea. Uwepo wako Unahitaji kutembea, umepokea kutembea, umepokea mifupa mipya, umepokea kizazi kipya hapo ulipo, na sasa unaishi pamoja na pumziko la uwepo wako. Leo hii naishia sehemu hii ya 5. Usikose sehemu zote zinazofuata ukitazama katika ukurasa wa YouTube kwa jina la ANDYGUNYU. Yeyote yule, chochote kile kilichopo, wewe ni wake, nacho hicho kutenda sawasawa na jinsi ulivyo kwa mapenzi ya furaha na raha au pumziko la uwepo wako. Na chochote kile, yoyote yule ni wa kwako wewe, na chochote unachokifanya, uwepo wa maisha yako yote upo kukithibitisha, kukiwakilisha, kukilisha, kukichunga, kukiweka, kukifanya kuwa katika uwepo, yani sura ya kufanana na wewe. Umepokea pumziko la uwepo wako na lipo nawe kuishi.